Ya Paulo ni ya shetani. Mwisho na haribu kabisa. Wafilipi 2:17. Paulo alifanyiwa nini?
Wafilipi 2:17.
Ndio.
Wafilipi
Na hiyo ni zito.
2:17.
Hiyo dasha hawezi stahimili. Teremka chini.
Naam, hata nikimiminwa
Ndio. Hata Paulo akimiminwa juu ya dhabihu
juu ya dhabihu na ibada ya imani yenu na furahi.
na ibada ya imani yenu. Kumbe Paulo wakati anamiminwa anasikia nini?
Anasikia raha,
Hii kumiminwa ni kufanywa nini? 53:46 Qurani. Ukisikia kumiminwa, Paulo akimiminwa anasikia nini?
anasikia raha.
Nini maana ya kumiminwa? Twende 53:46.
Qurani 53
Mimi sikuwafanya Wakristo mshindwe.
53 46.
46. Ndio.
Katika mbegu ya uzazi
Ndio.
inapomiminwa
Kumbe inayomiminwa ni nini?
mbegu ya uzazi.
Kwa hivyo Paulo anafanywa nini?
No.
Atakuja tuambie kumiminwa kwake kwingine ni kupi kama sio kumiminwa mbegu ya uzazi. Msomaji, na ndio tunasema Paulo sio mtume kwetu. Sasa kama atakuwa kwenu sisi hatuna shida, lakini kwetu si mtume. Wakorintho wa kwanza 9:2.
Wakorintho
Amenuna. 9:2 Wakorintho wa kwanza.
9:2 inasema hivi, 9:2, kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine,
Ndio. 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 Kama Paulo si mtume kwetu sisi,
lakini ni mtume kwenu nyinyi.
ndiposa na mimino ni wenu nyinyi, lakini kwetu sisi si mtume. Nyinyi bakini mkisema ni mtume, lakini kwetu si mtume, ni mtume kwenu. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Sheikh Yusuf.
Alafu Yusufu akakuja akaona jina kumimina. Kwa sababu aliona jina kumimina, akasema kumimina ni kuwekwa mbegu ya uzazi. Hebu nipe 5:5 Rumi, alafu nikuonyeshe Muhammad vile anamiminwa. Soma hiyo.
5:5.
Ndio.
Rumi inasema hivi 5:5.
Rumi. Inasemaje? 5:5 Rumi.
Inasema natumaini
Natumaini.
alitohayarisha, kwa maana tendo la Mungu limekwisha kumiminwa
Kwa maana tendo la Mungu limekwisha kumiminwa.
katika mioyo yetu,
Kumbe tendo la Mungu limefanyaje?
limemiminwa ya mioyo yetu.
Ndani ya nani? Sasa hiyo ni mbegu ya uzazi. Sasa kwa sababu kwenyu ndiyo kumiminwa ni mbegu ya uzazi, wacha nikuonyeshe Allah na Muhammad vile wanafanya. 17:80 Qur'ani.
17:80
Qur'ani naona wameanza kutoroka.
inasema, wameona hiyo ni kali.
Ndio.
Nasema katika kuomba dua kwako,
Nasema Muhammad sema katika kuomba dua kwako, Mola wangu, Mola wangu.
Mola wangu, Mola wangu, niingize mwingizo mwema.
Kumbe Muhammad anaambia Mola wake afanyeje?
Hii ni mbaya. Alafu na nitoe kutoka kwema.
Ngoja, endelea. Nini? Kwa hivyo Muhammad anataka afanywe nini? Anataka afanyweje? Rudia andiko bwana.
Naibu mwalimu.
Au ibu ya nini na Qur'ani kwa nini uliandika? Rudia andiko.
Inasema, nasema Mola wangu niingize mwingizo mwema.
Hey, nasema Mola wangu. Kumbe Muhammad anataka Allah amfanyeje?
Auingize.
Kwa hivyo Muhammad na Allah wanafanyaje?
Hatari sana. Hatari sana.
Nikawa nimewaambia hawa kama wao ni walimu, watoe wale walioenda Antiokia ni nani na nani? Wametoa?
Hajatoa.
Wametoa. Mimi natoa Paulo alikuwa ndani yao. Mwalimu wangu, chukua Qur'ani hiyo hiyo 36:14 piga chini.
Na 36
Ndio wameogopea kwa sababu wanajua Paulo ni mtume. Soma hiyo.
inasema 36:14 Antioch
Inasemaje? Antiokia mji mwenyewe ni nani?
where
Nani nani?
Paul and Barnabas,
Na nani mwingine? Kumbe wale walitumwa Antiokia alikuwa nani na nani?
Paulo na Barnaba,
Na nani? Kwa hivyo Paulo ni mtume aliyetumwa wapi?
Antiochia na Barnaba.
Wakiwa na nani? Na niwachie hiyo swali, wakashindwa kufanyaje?
Kujibu.
Akakuja akasema Paulo ni mdogo katika mitume. Hivi wewe ukisikia hili jiwe ni dogo katika jiwe, si jiwe? Paulo ni mdogo katika mitume, si mtume? Hawa watu ni mtume lakini mdogo. Jiwe dogo katika jiwe, si jiwe.
Yaani mwalimu, mimi ni mdogo katika walimu.
Hey, wewe si mwalimu.
Mimi ni mwalimu
Paulo anasema mimi mdogo katika.
katika mitume.
Kwa hivyo Paulo ni mtume alafu Mungu.
Mdogo.
Sasa hawa watu ndio nawaambia hawa watu sumun bukumun umuyun.
Umuyun.
Hawa.